Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Nina imani mmekuwa mkisubiri kwa hamu sana kuweza kufahamu ni kitu gani nitakiweka kwenye YouTube channel yangu. Hiyo ni baada ya kuwatumia links mbalimbali pamoja na ujumbe mzuri na mtamu ambao unakushawishi wewe uweze kusubscribe kwenye channel yangu. Naitwa Jennifer Jovin na utakuwa na mimi katika segments mbalimbali ambazo zinaongelea vitu mbalimbali vya maisha. Usiache kusubscribe pamoja na kuturn on post notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa pale nitakapoweka content nyingine katika YouTube channel hii hapa. Leo niko na mada konki kabisa, mada ambayo itaenda kukufunza vitu vingi sana vya kimaisha na vya kimahusiano. Na imani utaifurahia mada hiyo, lakini pia nitakuachia uhuru wa kuweza kucomment katika uwanja wa comment pale uweze kunielezea ni kitu gani ambacho umefurahishwa nacho, kitu gani ambacho na wewe unaweza kuongezea, na imani kwamba mchango wako wewe ndio ukuaji wangu mimi pamoja na watu wengine wote wanaotuzunguka. Tunaenda for a short break, alafu tukirudi nitaenda kukupa hicho nilichokuandalia siku ya leo ili tuweze kumeza wote madini. Kama nilivyoambia watu wangu wa nguvu ya kwamba leo nimewaletea mada fulani hivi ambayo iko katika mfumo wa swali, lakini swali hili tayari lina majibu. Majibu yangu sio limit, unaweza ukatoa majibu zaidi na zaidi na zaidi katika uwanja wa comment. Swali linasema, je, ni kwa nini mahusiano ya vijana wengi yanavunjika haraka? So sad. Swali hilo linahusiana na mambo ya mapenzi. Tuko na mahusiano mengi sana, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kikazi, lakini mahusiano ambayo yanatutawala katika mfumo wetu wa maisha kila siku ni mahusiano ya mapenzi. Hivi kabla hujaanzisha mahusiano, waga unajiuliza ni kwa sababu gani unaamua kuanzisha uhusiano wa kimapenzi? Na je, mahusiano ni nini? Hilo swali la kwanza nitakuacha ujibu mwenyewe, ila mimi nitakusaidia kujibu swali la pili. Mahusiano ni nini? Hatuwezi kuwa na maana mbadala kwa kila mmoja kukuelezea swala zima la mahusiano. Lakini mahusiano ni namna ambavyo watu wawili mnaamua kuishi na kutengeneza ukaribu kati yenu. Ndani ya mahusiano kuna vitu ambavyo ni common, viko katika mahusiano ya kila mtu. Mahusiano lazima yawe na uvumilivu, mahusiano lazima yawe na heshima, mahusiano lazima yawe na masikilizano, mahusiano lazima yawe na upendo. Hivyo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo lazima uvikute katika mahusiano. Sasa inakuwaje mpaka mahusiano yanakuwa yanavurugika? Vijana wengi kuanzia miaka 18 mpaka miaka 29 na kuendelea, mahusiano yao yanakuwa yanavunjika sana kwa nyakati hizi hapa. Niko na sababu zangu 5 konki ambazo nitaenda kukupa zinazofanya mahusiano ya vijana wengi yaweze kuvunjika, lakini wewe pia utaenda kunipa sababu zako katika uwanja wa comments. Sababu ya kwanza, peer pressure au msongorika kwa Kiswahili wanasema. Peer pressure ni marafiki ambao unakuwa unaendana nao umri au mmezidiana kwa miaka, kwa range ndogo sana ya miaka, mwaka mmoja mpaka miaka 3. Hawa ni watu ambao mnadhani mkifanya vitu vinavyofanana ndo mapenzi ya urafiki, ndo kuhudumisha urafiki, kulisukuma gurudumu lenu liweze kufika sehemu ambayo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo marafiki hawa kuna wakati wanaweza kuplay role ya kukupa ushauri mzuri au ushauri mbaya, lakini katika mahusiano kwa peer pressure mara nyingi unakuwa ni ushauri mbaya. Utakuta watu hawa wote wanakunywa pombe, wote wanavuta bangi, wote wanavaa katakei, hakuna anayemkumbuka Mungu. Yani kila mtu mambo yake shagala bagala, yani hamna anaeleweka. Sasa just imagine una marafiki wa aina hiyo na uko kwenye mahusiano. Marafiki zako tabia yao wao ni kubadili wanawake, kwenda club kila wiki, hata katikati ya wiki, Jumatatu, Jumanne, siku za utafutaji wao wako club. Unadhani kwamba marafiki wa aina hiyo wanaweza kukusaidia wewe kuendeleza mahusiano yako? Zaidi watakufanya wewe uweze kuyaharibu mahusiano yako, kwa sababu sio kila binti mdogo wa umri kama wa kwangu anataka mahusiano ya aina hiyo. Kuna mabinti wadogo kama wa mimi ambao tunataka mahusiano yako determined. Mimi nitafute wakati nasoma, wewe pia ujiongeze kama mtoto wa kiume utafute wakati nasoma, tuweze kufika sehemu ambayo tunatamani kuwa kwa umri mdogo, tutakapoanzisha familia yetu iweze kuwa familia kubwa. Lakini tayari una rafiki zako ambao ukienda kuambia mimi mpenzi wangu hataki ninywe pombe, mpenzi wangu hataki nivute bangi, hawatakuelewa. Zaidi watakwambia hakufai huyo, achana naye, au fanya hivi. Au utakuta rafiki zako hawa hao ulionao ambao mnafanya kila kitu pamoja wanakuzunguka wewe na kwenda kumtongoza huyo huyo mwanamke ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima vitafanya mahusiano yaweze kuvunjika. Kuwa makini unapowachagua marafiki. Marafiki wanaweza wakawa chanzo kikubwa cha kufanya wewe uharibu mahusiano yako. Sababu ya pili ambayo kimsingi ni sababu kubwa sana, tamaa. Tamaa ni hali ya kutamani kitu ambacho sio chako, iwe ni kikubwa au ni kidogo. Watu wengi sana duniani tumetawaliwa na tamaa. Kuna tamaa mbili, tamaa nzuri na tamaa mbaya. Tamaa nzuri ni ile ambayo unamuona mtu tayari amefanikiwa, Ana familia nzuri, ana watoto wake, unafurahi na unatamani wewe pia uweze kuwa pale, au unavumilia mpaka muda wako utakapofika na wewe uweze kupata kile ambacho yule mtu anacho. Tamaa mbaya ndo hii ambayo naizungumzia inayoharibu mahusiano ya vijana wengi. Tamaa mbaya ni ile ambayo wewe uko na mahusiano na mwanaume wako au binti yako, unafahamu kabisa hana uwezo, lakini unatamani vitu ambavyo yeye hana na hawezi akakupatia kwa muda huo. Kwa mfano, wewe una date na mwanachuo, anapokea boom labda 500,000, au una date na kinyozi ambaye kwa siku anaingiza 60,000, au una date na muuza mkaa akiba yake kwa siku ni 20,000, au muuza matunda hata kama anatunza 100,000 kwa siku, lakini bado anatamani kuliendeleza goli lake au saluni yake au kibanda chake cha mkaa, au huyo mwanafunzi anatamani kununua vifaa vya stationery ili aweze kufanya assignments na apate GPA nzuri mwisho wa chuo. Wewe unamletea tamaa zako za simu, za kutaka kutolewa out, upelekwe shopping, utengeneze kucha ndefu. Unashindwa hata kujikubali wewe kama wewe na natural things Mungu alizokubariki nazo. Unaanza kumwekea tamaa. Unatamani vitu ambavyo tayari mtu mwingine hanavyo. Hujui yule mtu amevipata vipi. Hata kama yuko kwenye mahusiano, huenda kuna kazi nyingine pia anafanya pembeni, hawezi akakwambia wewe kila kitu, au hata ni wakishua kwao, yuko tu na mwanaume wake kwa sababu anampenda kutoka moyoni. Sasa wewe ukiona vile unaona kama mimi kwa kweli huyu hanifai, hanipendi. Kwa hata ikitokea kwamba kuna mwanaume mwingine akiwa radhi au mwanamke mwingine akiwa radhi kukupa wewe kile kitu ambacho unakitaka, utakuwa na uwezo wa kumwacha huyu uliye naye ukaenda kwa yule akupatie kitu ambacho unakitaka. Yaani unakuwa mtumwa wa matamanio yako wewe mwenyewe, kitu ambacho sio kizuri na kimepelekea mahusiano mengi mengi sana kuvunjika. Hivyo inabidi tuwe makini sana na tamaa zetu, inabidi tuwe makini sana na vitu ambavyo tunatamani kuwa navyo, ikiwa bado muda wetu sisi wa kuvipata vile vitu bado. Hiyo ilikuwa ni point namba 2. Point namba 3, kukosa mawasiliano mazuri dhidi ya wapenzi. Hapa nazungumzia jambo fulani. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la hii tabia, sio Tanzania tu ila duniani kote. Yaani utakuta wapenzi wote mko online. Wote mpo online, lakini hamna mtu ambaye anataka kumtafuta mwenzake. Yaani utakuta mtu umeamka asubuhi, umeingia, umewasha simu yako, umeingia WhatsApp. Sasa hivi kuna WhatsApp GB. Ukiingia tu unaanza kupewa taarifa ya watu ambao tayari wapo online. Taarifa mojawapo inakuja notification ya kwamba my love is online. Kwa hivyo wewe unasubiri my love aweze kukutumia text kukujulia hali, umeamkaje, rahazizi, unafanyaje, mambo ni nini? Ehe. Lakini huyo la azizi hakutumii message. Huyo my love hakujulii hali. Yaani wewe unabaki tu, wewe unajiuliza, ngoja nisubiri atanitafuta. Na yeye kule amekaa anasema ngoja nisubiri na mimi Jeni atanitafuta. Hamna anayemtafuta mwenzake. That means ego ina win katikati yenu. Umeona? Lakini pia kitu ambacho watu mnakuwa mnashindwa kukifahamu ni kwamba unapoingia kwenye mahusiano lazima ukubali kujishusha. Lazima kuna vitu ukubali kuviacha. Ile heshima unayopewa na watu wako, wafanyakazi wenzako kazini, labda wana washikaji wanayokupa, unapokuwa kwa mwanamke wako au kwa mwanamke wako ni lazima ukubali kujishusha, kwa sababu pale haujengi zahanati ya kijiji, ila unajenga mahusiano yako binafsi. Kwa hivyo lazima uwe makini, lazima uwe ni mtu ambaye unaweza ukamwekea heshima mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ili muweze kufika sehemu ambayo unakuwa unaitaka. Lakini mkiwekeana kiburi na dharau, kila mtu anataka atafutwe wa kwanza, hakuna mahusiano, hamwezi mkafika sehemu yoyote ile, kwa sababu kila mtu anajiona yuko juu zaidi ya mwenzie, na hakuna watu waliowahi kuishi kwa namna hiyo wakafika sehemu ambayo wanaitaka. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni moja kati ya sababu inapelekea mahusiano mengi sana ya vijana kuvunjika. Sababu namba 4, athari za utandawazi na matumizi mabaya ya simu. Nikizungumzia athari za utandawazi na matumizi mabaya ya simu, nazungumzia ongezeko kubwa sana la mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ni moja kati ya chanzo kikubwa cha mitafaruku kati ya wapenzi. Yaani Facebook, Instagram, Twitter imekuwa ni moja kati ya vitu vinavyoendesha mahusiano kwa kuyajenga au kuyabomoa kabisa. Kwa mfano, watu wengi wamekuwa na imani kubwa sana ya kwamba mwanamke au mwanaume wanapopostiana, ile inaonyesha dhahir shair ni namna gani wamefiana, wana mapenzi, wanapendana. Kumbe sivyo. Mahusiano ya kijamii hayakuwepo enzi za babu na bibi zetu. Wao walipendana hata kwa kutumia barua tu, ile ilitosha kuonesha ni namna gani wana mapenzi kati yao. Lakini sasa hivi vijidada vingi au vijikaka vingi vinaamini kwamba nisipopostiwa sipendwi, Nisipowekwa DP sipendwi, asiponiweka Insta story hanipendi. Mnataka kuyaendesha mahusiano yenu kimtandao mpaka watu mnajichanganya, unashindwa kufahamu, je, unahitaji mahusiano ambayo ukipost upewe comments za couple goals, au unahitaji mahusiano yako binafsi yatakayokujenga wewe kutoka sehemu moja au sehemu nyingine? Unahitaji mahusiano ambayo yatakuwa chachu ya maendeleo kwako. Mnachanganya hivyo, lakini watu wamekuwa na matumizi mabaya ya kimtandao. Usipopostiwa wanakwambia anakupenda wapi yule hata akuposti. So tell me, baada ya kuwa umepostiwa pale unapata faida gani? Yaani wale watu wanaokuona tayari uko kwenye mahusiano unapata faida gani? Kuna watu wameumbiwa macho ya husda, macho ya wivu. Unapostiwa anamuona, kumbe huyu ndo kwake, ngoja na mimi nijiweke pale. Unashangaa ulimposti, mtu wa kwanza kuview ndo huyo huyo mtu wa kwanza ambaye unakuja kugundua ana cheat na mpenzi wako. Kwa hivyo angalia ni kipi ambacho unakihitaji na ukifanyie kazi zaidi ya ushawishi na ulimbukeni wa mitandao. Kwa nini usitumie ule muda unaohangaika kuwasiliana na ex wako kuyajenga mahusiano yako au kumjenga mtu wako awe mtu ambaye wewe unatamani awe? Why don't you let bygones be bygones? Ukatengeneza a special version of a woman or a man you want. Kila mtu anatamani awe na aina fulani ya mwanaume au aina fulani ya mwanamke. Hauwezi ukampata mwanamke ambaye ana sifa zote ambazo wewe unazihitaji. Kwa hivyo ule muda ambao unadhani unautumia kwa yule ex wako, hebu jaribu sasa kuubadili uwe ni muda special kwa ajili ya kumjenga mtu ambaye tayari uko naye kwenye mahusiano. Binafsi, mtu ambaye tayari uko naye kwenye mahusiano akifahamu unawasiliana na mtu ambaye umeshaachana naye, inavunja moyo na inaumiza kwa namna moja au nyingine, au kwa namna zote, lazima mahusiano yatavunjika. Kwa maana unamuonesha yule ambaye umeachana naye kuwa huyu bado kuna vitu anapungukiwa, ndio maana mimi naendelea kukutafuta wewe. Lakini pia unamfanya huyu ambaye alishaachwa na bado anatafutwa amdharau huyu ambaye tayari yuko kwenye nafasi, ameshika usukani. Lakini hauwezi ukashika usukani endapo haujui kutumia brake. Kwa hiyo wewe ndio brake yake. Hebu hakikisha una play part yako vizuri kwa huyu uliye naye kuliko huyu ambaye tayari umeshaachana naye. Hayo ni moja kati ya mambo ambayo yanapelekea mahusiano mengi sana yaweze kuvunjika. Hizo zilikuwa ni sababu zangu ambazo mimi kimsingi nimeona zitakufaa na zitaweza kukufundisha wewe, dada yako, kaka yako au rafiki yako ambaye uko naye mkiwa mnaangalia channel hii hapa. By the way, hizo zilikuwa ni dadakuo zangu tano au pointi zangu tano kali ambazo nilikuandalia siku ya leo. Sio hizo tu, zipo nyingi: usaliti, uongo, ubinafsi na mambo mengine mengi ambayo ninafahamu hata wewe utakuwa nayo na unatamani watu wengine pia waweze kuyafahamu. Naomba nikupe uhuru wa wewe kuweza kucomment na kuongea chochote ambacho kinahusiana na mada hii hapa, utakuwa umetisha hatari. Lakini pia naweza kukukumbusha kuwa ipo account ya Instagram natumia Niffer, Niffer, na kwa kufanya hivyo unaweza ukatoa comments zako pia personal DM, na nikakusikiliza na nikaweza kuzifanyia kazi. Usiache kusubscribe na kuturn on post notification. Nikukumbushe tu kwamba mahusiano ni zaidi ya tendo lenyewe. Naomba tu nikwambie kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Make sure unabaki kuwa mwanafamilia na ukiwashawishi watu wengine pia waweze kuwa mwanafamilia. Naitwa Niffer. Until we meet next time. Bye.